Mgombea ubunge wa jimbo la Tabora Mjini Hawa Mwaifunga amewataka wazazi kuwa makini juu ya malezi ya watoto wao wa kiume kwa kuwa wamesahaulika, hali inayopelekea watoto hao kujiunga katika makundi yasiyo salama. Hawa ameyasema hayo jana wakati akizungumza na kundi la wanawake linalojulikana kwa jina la Wanawake na Samia linalopata ujuzi katika chuo cha ufundi stadi VETA kilichopo mkoani Tabora.
Mwenyekiti, wazazi tunawasahau watoto wa kiume, na ndio janga linalokuja kutuumiza wazazi kuliko kitu kingine chochote. Hawa watoto wa kike tayari wamesimama, wako kwenye mstari, wengi wanaona fursa kwa ajili yao. Watoto wa kiume, sisi kama wazazi, Wanawake na Samia, tuangalie namna bora ya kuanza sasa kuwasaidia na watoto wetu wa kiume ili kuwaondoa kwenye majanga yanayowakabili. Wazazi wenzangu mlioko humu mtakubaliana na mimi, watoto wetu wa kiume wameharibika kweli kweli. Hawataki kusoma, hawataki kufanya kazi, wanataka kujigeuza kuwa watoto wa kike. Jambo hili wazazi wenzangu linaumiza sana. Nazungumza kwa uchungu.
Sanjari na hayo, mgombea ubunge wa jimbo la Tabora Mjini Hawa Mwaifunga amewataka wanawake wa mkoa wa Tabora waongeze bidii kuwasomesha watoto wao ili waondokane na fikra potofu za kujipatia kipato kwa njia haramu.
Kwa hiyo niwaombe sana, watoto wetu wanapomaliza shule darasa la 7, tuwaambie huo sio mwisho wa elimu. Elimu inaendelea, na kwa sababu elimu ni bure, hawa watoto watasoma bure. Tumewabeba matumboni miezi 9, tumewalea, tumewakuza, hawatushindi hawa. Mama ukiamua kuchachamaa kwenye nyumba, mtoto akushindi hata aweje. Uongo kweli? Wewe mama ukishindwa na mtoto wako jiangalie, pengine wewe ndio una matatizo, sababu haiwezekani umwache mtoto. Fursa za kusoma zipo, fursa za elimu zipo, alafu akwambie tu kirahisi rahisi, mimi sitaki kusoma. Wewe labda sijakuzaa mimi, labda sijakuzaa mimi. Kama nimekuzaa mimi, wewe utasoma.
Mimi ni Faraja Simkwai wa Radio Tabora FM.